Harmonize amesemaje kuhusu Misso Misondo?
Wanakuja Konde Gang ndio familia yao. Ukisikia familia maana yake ni njia moja. Tayari ameshawaambia madogo janja, mkishamaliza mkishatulia njoni mjengoni tusabai. Sasa uweze jua Misso Misondo yuko pembeni na kupiga vitu vyake. Kiche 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 wewe, afu tunajua Harmonize hivyo kama mtama anadondoka. Wanakuja na makoti yao na seli yao ndio ile. Yenyewe ndio kodi yao ile. Kwa yale makoti yale pale yale, usione machafu, wakishafanya kazi zao yanapigwa bling bling, yanafuliwa yale. Yakishafuliwa na anikwa.
Yanafuliwa makoti yale?
Eh, yale yanafuliwa lakini sasa ndio yako kama vile nyafu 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 nyafu. Kama limechanika chanika limefanya, lakini ndio kodi zao zile.
Makoti ya wazee vijijini.
Ewala.
Unafuatilia PTVTanzania.
Wale jamaa ikibidi show ya funga mwaka wale wawepo.
Hawaje Konde Gang.
Eh. Yule Misso Misondo uzuri wake. Weka mashine zako zote hapo, muite yeye tu.
Mashine weka hapo.
Weka hapo. Anakuja yeye na t-shirt yake tu. Umeona pale ameenda juzi FM kwa vijana. Mzigo wote umewekwa pale. Anajua anzie wapi aishie wapi. Ndio nachomkubali wadogo. Sio kwambia hapa vipi hapa vipi. Ah ah, wewe si unajua mzigo huo watu wako ndio wafurahishe. Umeona kilichotokea jana pale? Yuko busy na jamaa zake, au sio bana? Ile afu nachomkubali dogo yuko serious.
DJ.
DJ yuko serious, dogo Misso Misondo yuko serious. Amepoa mtoto wa watu, sawa bana? Hana wenge, sawa bana? Hajawengeuka, sawa bana? Hajaona kitu chochote cha ajabu, anaona kama yuko kwao Chitohori. Sawa bana? Mzigo uko hapa. Alafu mwisho wa siku anaacha, anaondoka na wanawe. Au sio bana? Yaani kwamba nyie wanangu tuko wote, au sio bana? Alafu kuna kitu kimoja hivi anakuambia kuna sehemu moja la wajomba ulivyokuja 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 ulivyokuja. Misso Misondo akachanganya mashine akamwambia kuna kitu sijakipiga wanangu, nikipiga iko wana oyo oyo. Unajua nini ile? Ndio ilikuja lege pale. Kuna kilege fani kilikuja yeah yeah yeah. Yeah yeah. Sasa wewe jiulize hadi lege. Oya, hiyo dogo anajua, alafu bado wazee wanadondoka yani. Yaani lege inavyopigwa inachanganya kama inavyopigwa kwaito, kama inavyopigwa piano, kama inavyopigwa singeli, watu wanaondoka. Baba, yule dogo kibongo bongo, mimi sijaona bado. Wazuri lakini kiubunifu na utundu wa mashine yule dogo anajua. Hawa wazuri lakini hawana ubunifu na utundu wa mashine. Hebu ujiulize siku ya Simba Day au Yanga Day, hebu mpeni mashine yule dogo kwanza. Baba, kuanzia wachezaji mpaka viongozi watacheza pale juu. Sio unanielewa sijui? Sio unanielewa? Yule dogo kwenye matukio makubwa, si ndio bana? Kama ikibidi Yanga Day, Simba Day sijui, Azam Day sijui, sijui tamasha gani sijui. Hebu mpeni dogo mashine kama dakika 10 hivi. Dogo anajua, ni mbunifu, anajua kuchanganya vitu, anajua kuchanganya vitu tofauti tofauti. Anatoa vitu vya Chitohori, anakuleta vitu vya kibongo, anakupeleka Kenya, anakupeleka Uganda, anakupeleka Marekani, anakupeleka sijui wapi kule kwa Bob Marley Jamaica, sababu anakupeleka Nigeria. Zile biti zile yeye anazichanganya changanya zile. Unapata kitu hichi kimoja. Huyo ndo Misso wa Misondo. Alafu uzuri wake anachonifurahisha wale madingi wana miondoko fulani hivi kama viungo vyao yani kama viungo vyao vimekatwa.
Na makoti oversize.
Nilishakwambiaga mimi nikiwa na sherehe yangu ya mwanao utawaita wa jamaa. Najua sasa hivi watakuwa wamepanda dau kwa sababu tayari wameshaenda mjini. Au sio bana? Hata ukitaka 700,000 800,000. Naomba nyinyi, issue sio hela. Issue mtaa uchangam, njoo nimpige show. Issue ndogo tu.
Utawaita
sana. Ah we, kuna jambo langu. Nawaita.
Okay.
Na naamini Visit Bongo wale jamaa kama ungekuwepo ndio ingetembea zaidi kwa sababu si ndio wale wale watu wa serious. Ingetembea zaidi ndugu yangu. Sema ndio hivyo tu. Kila kitu kina muda. Nawaambia tu mafans, yani wanakuja Konde Gang. Wanakuja Konde Gang ndio familia yao. Ukisikia familia maana yake ni njia moja. Tayari ameshawaambia madogo janja, mkishamaliza mkishatulia njoni mjengoni tusabai. Sasa uweze jua Misso Misondo yuko pembeni na kupiga vitu vyake. Kiche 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 wewe, afu tunajua mnaweza voka mtama anadondoka. Ile ndio seli yao, ndio kodi yao. Lakini ukakuta wamechili au ukuta na makoti. Unakuta huyu kapiga singende kama P Diddy ana cheni nini, tunajua zile. Huyu barakashia kwa sababu kuna wengine pale 5, kuna wengine pale wa Kristo. Tunajua zile. Lakini ukakuta wametulia, huyu ana Jordan, huyu ana raba na mjinzi na mbelo, ana msaa mkali na kidonda nini fresh, huyu hajui. Lakini baba ukiwaleta kwenye vanga, wanakuja na makoti yao na seli yao ndio ile. Yenyewe ndio kodi yao ile. Kwa yale makoti yale pale yale, usione machafu, wakishafanya kazi zao yanapigwa bling bling, yanafuliwa yale. Yakishafuliwa na anikwa.
Yanafuliwa makoti yale.
Yale yanafuliwa, lakini sasa ndio yako kama vile nyafu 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 nyafu. Kama limechanika chanika limefanya, lakini ndio kodi zao zile.
Makoti ya wazee vijijini.
Wala. Na wakivaa vile vidudu wakifanya hivi, tunajua makoti yao. Sije nawaambia safari tunapiga style hii, muda wote kwa sababu kila ukifanya hivi makoti naye anaenda huko huko. Alafu kuna mjomba mmoja chepe yake anawekaga hivi.
Ile mwamba chepe.
Ah, nakwambia tumetoka mbali tunamfuata DJ wetu Misso Misondo. Wewe sio poa. Wametoka Chitoli kwa wamemfuata mwamba EFM. Usimuona pale tumetoka mbali. Wamefika sehemu wanapiga simu hivi. Kwanza wamefika Ubungo walikuwa na tumeshafika Ubungo hapa baridi. Hebu tupige simu kwanza. Jamaa yetu iko wapi? Yaani wametoka huko wanamtafuta nani? DJ wao ujue. Misso Misondo ndo ameshakamatwa na majizo hapa. Machizo akapiga phone. Vipi babu, mbona kama umetupeperusha? Akamwambia EFM sehemu fulani. Machizo walivyo walivyochungulia hivi. Sasa je? Wanaanza kuondoka. Hapo walichonifurahisha sasa. Kabla hawajaingia ndani wameanza kupiga vanga pale nje. Hao wengine wapo kwenye magari, unajua zile huwa wanajiachia. Huyu mwingine sijui kwa sehemu gani, mwingine yuko chini, sijui unajua zile. Baada ya hapo unaona kabisa unafungua mlango ule wa kioo. Wanapanda kwenye ngazi lakini wajomba wanaondoka hapo hapo na ngazi zao. Yaani hatua ya ngazi mtu anadondoka nayo.
Mmoja kavaa shuka.
Alafu nimependa ile Misso Misondo iko ndani pale, anafungua mlango nini, alipofika pale studio anawafungulia afu kaondoka nawe. Bato sana, yani nimependa sana mwanangu. Nimependa kitu kizuri sana Misso Misondo. Anawakubali sana wale. Nimesikia interview yake jana ya FM jinsi walivyokutana. Unajua Mungu ni mmoja tu. Ya Mungu ndio kila kitu. Umeelewa sijui? Kwa sababu watu wengi wanaamini kabisa kama Misso kama wale jamaa na wakodi. Sawa? Jana nilipokuambia, nilipojua nakwambia mimi nilikuwa nimekodiwa. Sawa? Nikapige show sehemu fulani.
Yule DJ.
Yule DJ, sawa? Lakini na wale wajomba na wao wamekodiwa. Kumbe wale wajomba na wao kitaa kutoka na 2018. Wanatafuta wao ndio wanacheza zile ngoma. Sawa bana? Lakini sasa Misondo anapiga ngoma, wale wajomba na wao hawajui hawajuani. Lakini kadi muda unavyoenda, Misso jinsi gani anavyokunguta ile keyboard na kila kitu, wale wajomba wanaondoka vile vile anavyotaka yeye. Na wale wajomba sio bana, toka waanze mziki hawajakutana na producer kama yule au DJ kama yule. Udogo mbona mtamu anatuwezea sisi tunavyopiga mambo yetu, au sio bana? Na Misso Misondo naye anashangaa, madingi mbona nikosha sana, afu mbona nipa mizuka. Unajua sisi ndio kwanza, unajua, afu dogo akiona ile madingi wanakuwa na mizuka, yeye ndo anakuwa na mizuka zaidi ya wao. Anawatafutia vitu ambavyo na wao wazibuke. Ndio alivyoonana. Mwisho wa siku show ilivyoisha, mchizi akawafuata. Bana nyie vipi? Fresh bana, mimi naitwa Misso wa Misondo, au sio bana? Na nyinyi bana si fulani fulani fulani. Mwanangu mimi nimependa style zenu. Sawa bana.
Zakubeng.
Wale wazee wanakuambia sio wewe dogo umependa sisi, sisi tumekutamani wewe.
DJ.
Sisi tukitaka tuje kwako wewe kwa DJ tukwambie baba umetisha, ikibidi tupige ka. Kwa kama umetufuata tukae chini tujue tunafanyaje. Sisi tupo toka na 2018 mwanangu, hizi ndo kazi zetu. Ila wewe tumepita na ma DJ, wewe fundi. Yaani sisi na wewe kuna kitu kipo. Dogo akasema sio mbaya.
Wale sasa wa makoti wanamwambia DJ Misso.
Wanamwambia DJ Misondo bana wewe una kitu kipo. DJ akamwambia sio mbaya basi.
Kwamba tunaendana.
Tunaendana ya. Kama basi fresh. Mimi nipeni namba yenu, tutabadilishana mawazo. Sawa sawa. Baadaye Misso akawacheki. Bana vipi? Kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Mnaonaje ile? Kwa sababu wale mablazo walikuwa hawataki kurekodiwa kwenye show zao kutoka na 2018, hawataki hayo mambo. Wakienda kwenye jambo lao hawataki kurekodiwa kutokana na staili zao hizi. Sometimes unajua inaweza kawa iko tofauti au jinsi imemshanika na afu ukamdhalilisha. Unajua zile. Kwa hiyo wanajielewa kwa kifupi wale jamaa. Kwa hiyo huyu mchizi alichokifanya bana, kama vipi? Huko tunapiga kazi sawa bana. Afu kuna viclip mimi nitachukua tuviposti, naona kama kuna kitu tutakipata. Nyinyi mnaonaje? Machizo akasema kama ni wewe, fanya unachokitaka wewe.
Tuko tayari.
Tuondoke mjini, sio mbaya. Dogo ndo hivyo tena. Akienda sehemu, oya, njoni. Wanakuja. Wanakunguta show, anachokipata dogo anagawana nao wale machizi. Kwa sababu dogo anakuambia ukisaini mkataba na yeye anakuambia na wale. Kwa sababu anaamini bila wale ile show haiwezi kuchangamka. Sawa? Kwa hiyo ukimtaka Misso kwa 300,000, sawa bana, basi ongeza 200,000 ya wale jamaa inakuwa 500,000. Kwa hiyo Misso yake 300,000, wale wajomba wao 200,000. Sasa hivi jamaa wanapiga show kwa milioni 2. Kwa jinsi walivyokiki. Umeelewa sijui? Kwa hiyo baada ya hapo yule akaona bana hapa tuunde kundi. Sio mbaya. Mimi najitolea. Nyinyi mimi, mimi nyinyi. Popote mimi ninavyoenda na nyinyi mpo. Akasema hilo ndo ninachotaka sisi sasa.
Huko kote sisi tumeshaachana nako. Sisi tuko na wewe dogo janja. Fanya unachokitaka wewe. Ukapiga show Burundi, ukapiga show Chitoholi, ukapiga show wapi? Sisi tuko na wewe. Utupe hela, usitupe hela, utajua wewe. Sisi tunachokitaka tuburudike. Si wakulima ndo tuna hela ya kutosha tu ya korosho. Wewe tu. Misso akasema sio mbaya. Mwisho wa siku wale pale EFM wanapepea tu.
wanapepea.
Kwa hiyo sisi ndio kuwasupport wale kuanzia Misso mpaka wale washikaji. Kwa hiyo Harmonize kama atawasupport na kama atatoa nao ngoma basi itakuwa kitu kizuri sana. Na mimi hata kusini kote tutafurahia na atajiongezea mafans zaidi ya mafans. Yes.
Okay. Lakini wengi wanasema kwamba kama Rayvanny ameshamaliza kabisa basi mtu mwingine akifanya nao kazi hawezi kwenda mbali.
Rayvanny hana upepo huo. Hana upepo wa Harmonize wewe.
Kwa hiyo upepo wa Misso Misondo upo kwa Harmonize.
Nimekuambia hivi, Vani amegonga nayo wale. Sawa bana. Kama Harmonize amekasirika hata leo akitoa jambo lake, anafunika ile ngoma. Sasa wale sema friend sasa hivi, sawa bana, wanaachana space kidogo. Ametoa nao nani Van, acha waende waende, baadaye madogo atakuja mjengoni atapiga nao story. Kuna jambo litatokea lakini sio kwa sasa hivi kwa sababu Van na Konde Boy peace and love, hatuwezi kumharibia biashara. Tofauti na hapo tungekunguta nao hata sasa hivi.
Neno moja kwa Misso Misondo.
Misso Misondo, kwanza ninachokuombea Mungu akubariki, akuweke hai. Pili, umeshaingia mjini. Mjini hapa mdogo wangu mambo mengi. Sawa bana, kuna warembo, sawa bana, kuna matapeli, sawa bana. Kwa hiyo mdogo wangu jifunze na hicho kitu. Sawa bana. Mitandao, ogopa mitandao. Mitandao ina matusi sana, utatukanwa kama hivyo, kama sisi tunavyokufagilia hapa sasa hivi tunakwamba dogo unajua utatukanwa matusi, utakatishwa tamaa, utafanywa kila kitu, lakini mwisho wa siku simama kama ulivyosimama Chitoholi mpaka majizo yamekuona. Kikubwa pambana na hao madingi. Usiwaache hao madingi. Hao madingi ndo wewe, wewe ndo madingi. Lakini kingine upande wangu ushauri wa majizo vile vile na Misso Misondo, wasiwasahau wale wa kijijini. Wale ndo wenye jambo lao. Ila ninaamini kwamba wale show zao wataendelea kupiga kama kawaida na mambo mengine yataendelea kama kawaida kwa sababu si kazi tu.
Unafuatilia PTV Tanzania